Wa Michuzi TV hapa niko na Masoud Kipanya. Kaka, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Yani no complain.
Bana, naona siku hapa leo umekuja kutisha mwenyewe na suti yako safi kabisa.
Sasa piga koti langu, haijalishi nimelitoa wapi.
Tukienda katika upande mzima wa jinsi ambavyo watu wamekufahamu zaidi katika kutafsiri ya vitu vingi kupitia katuni. Hivi nadhani kwa upande wa jamii husika kuna wengine anaweza akacheka au akafurahi lakini asielewe kile ambacho kipo ndani yake ni nini. Kwa upande wako wewe huwa una target nini sana katika jamii yako?
Mimi nataka kuwafikirisha watu. Kwa hiyo nitaendelea kutengeneza wakati mwingine, mara katuni ngumu ngumu pia zitakuwepo ambazo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza usielewe, lakini umiza kichwa chako. Uzuri hakuna tafsiri moja. Tafsiri zinakuwa nyingi. Tafsiri yote nataka kuja nayo, lakini najua kiini kinakuwa kinafahamika. Kwa hiyo lengo ni kuwafanya watu wafikirie. Na taifa lisilofikiria unajua ni hatari sana, eh? Kwa hiyo mimi najaribu na mimi pia kutoa mchango wangu kuwafanya watu wapende kufikiria, yani wakitazama kitu wafikirie. Wakijijenga katika utaratibu huo, najua mambo mengi tutayatatua. Tusichukulie vitu kiwepesi wepesi tu, hii imekuja, jua litatokea mashariki litazama magharibi, umeelewa? Litazama, hapana. Kutafakari lazima iwepo.
Okay, mwisho wa siku sasa ujumbe wako kwa Watanzania kwa ujumla.
Mahaba, kupendana ni kitu kikubwa kwa sababu kila watu na sehemu yao wanapendana kivyao, umeelewa eh? Tukubaliane katika kuto kukubaliana. Tofauti zinakuwepo. Kuna misemo ya Kiswahili wanasema kama glasi zinagongana, yani vyombo vinagongana kwenye makabati, itakuwa sisi binadamu. Kwa hiyo zinapotokea tofauti za kiitikadi kwa maana ya siasa, zinapotokea tofauti za kikabila, we kabila hii kabila hii, kidini, lakini sisi tumejikuta tuko ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo lazima kwanza tuyaenzi mapenzi, kupendana. Na kwa mfano sisi tunaochora katuni kama tunachukiwa, lakini hatuna nia mbaya. Unajua ni kila mtu anafanya kama vile ambavyo dereva anaamka asubuhi wa daladala anafikisha watu wake, na wewe Masoud Kipanya unachora katuni kwa ajili ya kuhakikisha unavichungulia vitu, unavitazama, unavifunua, unawafurahisha watu, unawafikirisha watu. Kila mtu ana role yake ambayo ana play, lakini wote nia yetu ni moja, we love our country. Tunaipenda nchi yetu, tunawapenda watu wetu, tunawapenda viongozi wetu. Unajua kuna mtu aliwahi kusema, kuna mtu mmoja alikuta nimelike kitu kimoja kuhusiana na serikali, akaniambia mpaka Masoud amelike. Nikamwambia, ah, wewe, nikamwambia mimi nampenda rais wangu. Wewe vipi? Leo kikuta mimi namchora, nafikiri ndo simpendi rais wangu, nampenda rais wangu na muheshimu. Na ndio maana unaona mimi inawezekana mpaka leo unaona naendelea kuchora kwa sababu sijavunja sheria. Maana yake situkani, umeelewa? Tunatumia tu akili katika kufikisha messages za kawaida, lakini unaona hatugombani na mamlaka. Kwa hiyo nikamwambia mimi naipenda nchi yangu, nampenda rais wangu, lakini rais kazungukwa na watu ambao sometimes wanakosea. Rais ni binadamu. Kwa hiyo tuipende nchi yetu, tupendane, tukubaliane katika kutokukubaliana.
Natumaini ujumbe umewafikia Watanzania kwa ujumla. Asante sana kaka Masoud.
Shukran sana.
Michuzi TV, you will love it.